Twende audition. Nikamwambia, "Wapi?" "Pale Kenya National Theatre." "Uko sure?" Eh. Si nikaenda. It was on a January. This was my very first audition in my entire life and it was so so good. Nilichukuliwa and I've never gone for an audition ever again until last year.
Okay. So mtu akisikia kuna auditions, what does that entail? Kwa sababu maybe kuna mtu amemaliza sahii form 4 na yeye pia anasema mi naweza taka ku act, naweza taka kuwa kwa theater. What does auditioning entail, na maybe tofauti ya mtu ambaye anafanya theater acting ama on stage performance na mtu ambaye yuko kwa TV, tofauti yenyu ni gani?
Haya, mtu mwenye ako pale kwenye theater, you're doing a live performance. Sasa ukishika mistari zako, ukisimama pale, tuseme usahau moja ama mbili, hakuna wakati wa kusema cut. Iko wapi mstari wangu hapa? Anaangalia, Unapatiwa script.
Apatiwe script asome.
Ni wewe na wewe na wewe. Sasa ujue venye utajipanga mbele ya hao watu. So that is the main difference. Alafu tena theater, you need to project your voice as much as possible to the audience, right? TV wanga wanaweza kukuadjustia sauti kulingana na venye wanakusikia. Unanipata? So hiyo ndio the main difference. Lakini other than that, it's just mainly performance, telling a story in front of an audience, whether that audience is in front of a screen or a live audience. At the end of the day, bado wao tu ni audience. Bado ukienda pale kwa audition, watakuwa wanaangalia talanta yako sasa ya kibinafsi yenye ulipatiwa na Mungu. Unaweza fanya hii kitu kweli? Juu kuna wengine wanakujanga wanajua wanaweza, lakini sasa ukifika pale, ai,
Una freeze ama maneno yanapotea ama
unaanza kulia, unatetemeka, vitu mingi sana. So kwanza pia ile confidence yenyewe ya kuweza kusimama mbele ya hadhira, lazima tuweze kuona kwamba unayo.
Okay. So mtu maybe ameenda pale, nimeenda audition, and for me my main target is sitaki kufanya mambo ya on stage, nataka kuchukuliwa kufanya TV, but nasema to get through the door, wacha niingie na dirisha. So nasema tu ni sawa, kama hii tu ndo kitu iko available, nitakula kula njaro hapa, alafu eventually ndasikia maybe sijui watu fulani wameadvertise wanataka watu wa kuact kwa TV, nichomoke niende.
Inawezekana. Hey, unajua there is a saying inakwanga huku Kenya kwamba wale ambao wako pale kwenye theater ndio wenye wanajua kupiga sanaa vizuri kushinda wenye wako pale kwa TV.
Kwa TV. Is it true?
Unanipata? To some extent, maybe. Let me not be the one, but in my opinion, in my opinion, in my opinion, yes.
It's fine. Mavin, it's fine.
In my opinion, yes, 150%, right?
So nyinyi wa theater, you are more finessed, like mme polish your craft.
Ai, tumepolish kabisa kabisa pale hivi kwa TV. Unajua sasa kama hauna mstari, the only other alternative yenye uko nao ni unasema tu cut. Unanipata? Hii ingine hauwezi kabisa, hauwezi sema hivyo. Kwa hivyo lazima ujue na uhakikishe kwamba you are so refined to a point that even when that happens, you can be able now to adjust yourself and move on with the show to the best.
Okay. Haya. So mimi hapa niko hapa and I'm thinking as a parent sasa hivi. Nimekulipia ukaenda ukafanya architect. You're in school, unasoma.
Yes.
How did you make your first paycheck? Ile yenye mpaka ukaniconvince mimi kama mzazi kwamba actually hii kitu si part time, ni kitu ambayo naweza kuifanya kwa sababu umeifanya sasa hivi for 10 years.
Nilianza kuproduce show zangu. Nilianza kuinvite mzazi, kuja ona, kuja ona, angalia kuna watu wengine wanakuja pia wao wanaona. Alafu tena baadaye wakati ambapo pesa zilianza sasa kukua mingi mingi, nikampelekea, nikamwonyesha, haya ndio hii hapa.
So at this point
Unafika pale nyumbani na shopping kidogo.
you're still living at home?
Nilishatoka kitambo, nilitoka 2017 huko.
Unaishi kwa hostel ama unajilipia rent?
Najilipia rent.
With hiyo pesa ya theater?
Hiyo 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 tu.
So how does that work? Ebu niambie mimi kama mtu ambaye I am a strong believer kwamba mambo ya arts entertainment in this country huwa hakuna pesa pale. How do you make your money?
You make your money through acting. You make your money through production. You make your money through directing. Unanipata? Yes, it has a couple of challenges here and there, But you will still end up making your money.
Mhm.
Unanipata? Hii ambayo unafanya hapa hata wewe sasa hivi ni sanaa, sivyo?
Mhm. Mm.
Unazungumza, unaweza kuentertain watu pale, hiyo ni sanaa yenyewe kivyake, na si unalipwa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sanaa ina pesa.
Okay.
Ni vile sasa wazazi wetu ama tuseme generation yenye ilikuwa nyuma yetu hawakuwanga wameielewa vizuri sana, manake kulingana na venye mzungu alikuwa amewaeleza ni uende shule upate kazi, uanze kupata pesa, ujenge nyumba yako. Unanipata? Lakini sasa si tunaona kuna watu ambao wanapata pesa mingi sana kama bado wangali wachanga.
Mhm.
Mtu mdogo pale social media ameweza kupata followers 10,000, 20,000, 100,000, kidogo kidogo ameitwa na brands fulani pale, akaweza kupatiwa pesa manake wanataka wamuadvertisie. Wanipata?
Mhm.
Sasa hiyo sasa ni kitu ambacho imeanza kuja sasa hivi. Kwa hivyo watu wameanza kupata pesa na wameanza kufunguka akili na kuona kwamba sanaa ina pesa.
Okay.
Art has money.
So a difference ya actor, producer na writer, director, hizi roles zote tofauti iko wapi?
Aha. Aha. Yes. Yes. Aha. A writer writes.
Uh-huh.
Yule atakaa pale nyumbani peke yake aandike kulingana na venye maono yake anamwelekeza.
Wewe unaandika script. Mhm. Mhm.
Sawa. Kisha baadaye atapelekea director script yenyewe aiangalie hivi, alafu director atasema sasa hapa kunahitaji kukaa hivi, hii inahitaji kukaa hivi, hii line itasemwa hivi kulingana na venye writer ameifanya nini, ameandika.
Mhm. Okay.
Producer anatafuta pesa ya kulipa hawa watu wote.
Okay.
Actor anachukua ile character ambayo imeandikwa, anaipersonify, alafu anaitoa sasa venye mtu sasa anaweza badala ya kuisoma anaiona.
Mhm. So hizo vitu zote, it is something seamless yenye kama maybe hauja master hiyo craft, it's hard for you to make money from that.
Aha. Yes. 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 And it is a craft that you have to refine it again and again and again and again and again.
Mhm.
Yes.
Okay. In studio tunazungumza naye Mavin Kibicho ambaye ni actor, writer, director. Alafu tena pia yeye ameandika scripts kadha wa kadha.
Yes.
Ameandika kitu kinajulikana kama The Caged Birds.
Yes.
Alikuwa na production ya ilikuwa Paramore.
Paramore, French, yes.
Paramore, yeah, French production.
Uh-huh.
Alafu na Drums of War na zingine nyingi. So kama uko na swali kwake 0719739487 ama 24047.
Kabisa.
Msikilizaji, wametamba kwenye ligi mbalimbali, kwa mfano EPL umempata Mo Salah.
Salah. Oh, wow! Oh! That is beyond special.
Ukielekea huko Serie A, Napoli umemkuta Victor Osimhen.
Osimhen!
Nataja tu Andre Onana na mwacha nje, maana pia anatesa. Hii ni AFCON, mashindano ya kusaka ubingwa wa bara la Afrika. Tupo Cote d'Ivoire, tutakuwa nawe mpaka fainali Januari 13 hadi Februari 11. Swali ni je, nani atalichukua taji hili ama Sadio Mane
And Mane's ahead of him. It is Sadio Mane!
atalitetea na timu ya Senegal? Usikose kujumuika na Radio 47 AFCON mechi zote kwa hisani ya Maybets, maana Radio 47 na Maybets AFCON ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha.
Radio 47, hapa ndipo. Radio 47, hapa ndipo.
Hapa ndipo Mchikicho na Mkamburi Chigogo. Radio 47. Hapa ndipo.
Dakika ni tatu, dakika ni tatu tufike mwendo wa saa, not tatu, 13 actually. Tufike mwendo wa saa 6 kamili. Hiyo simu ya Jet Pesa, nataka kusikia nani ametumiwa hela, nani amepokea pesa kijet Pesa. Radio 47, good morning.
Morning.
Habari ya asubuhi.
Mzima.
Mi naitwa Mkamburi Chigogo na kupigia kutoka Radio 47 HapaNdipo. Naongea na nani?
Unaongea na Ignatius 047. Unajua ni karibu nilikuwa nimeogopa.
Ndio nimesikia sauti yako yani unaongea kinyonge nyonge kwa kuuliza ndugu yangu mgonjwa nini? Ehe, Ignatius.
Sipo mgonjwa unajua.
Eh.
Nimepokea 350,000. Sasa then immediately nikaona namba. Lazima ningeogopa.
Hey!
Lazima ningeogopa. Kumbe ni 47.
Ni 47 yenyewe. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Ah, sasa hapo naweza ongea na sauti. Unaitwa nani?
Mkamburi Chigogo.
Kikoko. Chigogo.
Chigogo, yes.
Ah, mimi naitwa Ignatius Okumbo, niko hapa Nyamira.
Ignatius Okumbo uko Nyamira. Ni pesa ngapi umeweka pale kwa 6350000 ndo ukapokea 350K?
Nakwambia nimeamka nikaweka 70.
70 bob peke yake.
Sasa after nimeweka 70, mi nikaona 350,000. Sasa kidogo naona namba. Unajua sasa nikasema, hey, lazima nikaogopa ningedhani maybe unataka kuchukua.
Hiyo pesa ni yako bro, wewe enjoy weekend yako, enjoy chapa yako, na amepokea pesa kijet pesa. Unaweka 46 bob au zaidi pale kwa 6350000 account, weka namba yako ya simu, alafu chapa ambayo umewekeza pale, sisi tunachukua tuna multiply na shilingi 5,000 pesa taslim za Kenya, and then inatumwa straight kwenye M-Pesa account ya kwako. Kucheza ni straightforward, alafu kupokea zile pesa ni haraka tena ni faster zaidi. 6350000 ile ndo paybill amount, unaweka 46 bob au zaidi, alafu account unaweka namba yako ya simu. Mavin, sasa turegee kidogo, naona tume kama dakika like some couple of seconds tuingie tupate vidokezo.
Niambie.
So hebu niambie, changamoto gani maybe wewe ulipitia as a budding sasa ile unaanza, umesema kwamba sasa hivi nitafanya, I'll do performing arts. So one major challenge that you wish hii kitu kama ingekuwa ilitolewa, safari yangu ingekuwa hivi.
One of the biggest challenges that we had was lack of resources.
So hiyo ndo resources ni pesa ama?
Unanipata? Resources ni pesa sasa. Inamaanisha sasa pesa za kufanya production yenyewe. Hapo awali nimekueleza kwamba producer kazi yake ni kutafuta pesa, aweze kulipa kila mtu ambaye anahitajika pale, aweze kulipa venue, aweze kulipa transport, aweze kulipa chakula.
Kutafuta hela.
Unaona hizo vitu zote ambazo zinahitajika. Sasa hapo awali kumbuka, sikuanga na pesa za kutosha. Unanipata? Kwa hivyo ni kuomba rafiki hapa, kufanya kazi hapa kwingine, unazieka zote pamoja, Tala branch unaziekanisha zote pamoja, angalau uweze kufanya onyesho yenyewe, eh?
We?
Kisha baadaye hata haujui kama ukiweka pesa pale utaweza kupata.
Kama itarudi.
Exactly.
Okay. Hiyo kweli ni changamoto.
So hiyo lazima ujiaminie wewe mwenyewe na kujieleza kwamba hata kama sasa haitaweza kunipa, baadaye itafanya nini?
Itazaa matunda.
In other words, you continue again and again and again mpaka wakati ambapo itaweza kukusaidia wewe mwenyewe.
Okay, tupate vidokezo alafu tarudi.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Gachagua azuru Isiolo na mstakabali wa maendeleo kubainika, alafu nyanyake mtoto Junior Sagini hana hatia, mahakama ya amua. Hana mengine mengi hapo mwendo wa saa 6 adhuhuri, naye Edwin Simiyu.
Vidokezo vya habari za Radio 47. Radio 47 101.8 Garissa. Hapa ndipo.
Mkamburi Chigogo here, na hii ni Mchikicho ndani ya Radio 47. HapaNdipo nazungumza na Mavin Kibicho ambaye ni actor, writer na director, na yeye sana sana amespecialize katika inaitwa ni on stage theater performance, live performance.
Theater performance, on stage, live performance. Ndio hiyo sasa.
Okay, so I need you maybe to explain to me. Mimi niko na hizo ideas na najua I know for a fact that I can write and I know for a fact that I can act.
Yes.
How do I move from just saying mi najua hii kitu naweza ifanya to actually doing it? What are some of the tools?
Kuandika kwanza.
Nasema najua, mi najua naweza kuandika plays.
Mwenzangu. Wajua, ikikuja sasa kwa kuandika, even now unprofessionally, nilianza kuandika kama bado mimi ni mchanga sana. Unakumbuka class 4 pale tukiandika zile composition, insha, eh?
Class,
So wakati ambapo wenzangu walikuwa wana struggle kuandika 1.5 pages, I used to write 3 or even 4 pages straight.
Na ninafurahia kuandika.
Ndo ule.
Unanipata?
Ehe.
Insha ndo ilikuwa inanipiga chenga kidogo, lakini sasa kule mwalimu pale alikuwa anaitwa Mr. Hassan alikuja akaniambia, wewe watu usifikirie juu ya methali, sijui misemo nini, wewe andika tu story.
Ehe. Ehe.
Nikaanza kuandika na hivyo ndivyo niliweza kusaidika. Unanipata?
Mhm.
Kwa hivyo kuna huko kuandika sasa.
Ehe.
There's that writing. And then now baadaye you begin now to refine it pole pole. With the more, you know, the more you continue to write, the more you continue to refine it by and by. In other words, uko na idea ya kuandika karakta fulani, unampa jina, unampa mahala ambapo anaishi pengine, kisha baadaye unawaeka pamoja na mtu mwingine, alafu tena sasa ndio unasema hadithi yao.
Okay. Mhm. Mhm. Unasema hadithi yako.
Exactly.
Okay. So maybe tell us some of the highs and lows kwa haraka haraka ambazo maybe umepitia, like your highest moment and your lowest moment.
Nianze na gani?
I think anza na highest. Let's start on a positive.
Nianze na, we start on a positive note. One of the best, or rather the highest moments that I have had within this entire time is a production we did called Drums of War.
Mhm.
Ilikuwa poa, the reception was so good. That was in last year, April. Kisha baadaye it got picked to be at the Kenya International Theatre Festival.
Okay.
Kisha baadaye tena the same same production ika win nomination for the best script, original script written.
Mhm.
Hata sahi bado watu wanaendelea kuvote, unaweza enda pale Kenya Theatre Awards na utaipata na unaweza kaivotia.
Okay. A lowest?
Yes. Lowest moment was the same production, ile siku ambayo tulikuwa tunaifanya kulinyesha.
Mhm. Mhm.
Kumbuka marketing inakuanga one of our biggest challenges. Sasa kukinyesha, remember we are not selling essential services.
Mhm.
So mtu atakaa kwa nyumba ajiambie, ah, lazima niende kweli, si ninaweza watch tu TV.
Lazima niende kweli. Mhm.
Sasa hapo unaona hapo utakuwa mmekosa, na pale umewekeza pesa kwa hall, mmewekeza pesa kwa marketing posters, nini, vitu mingi sana.
Okay.
Yes.
So roughly how much can one good production, tupatie tu range ile ambayo unasema a very good production, tukiuza nini nini inatulipa sisi wote, inaweza kunipatia kama how much hivi?
Anything from 100 to 500,000.
Na pesa yako inarudi, mnalipa kila kitu and you guys are sorted.
Yeah. Exactly. Lakini pia italingana na the kind of production yenye unataka kufanya.
Mhm. Mhm.
Kama unataka kufanya, watu wanatoka huku juu wakiruka, lighting unataka sijui kwa inaonekana aje, we can go even up to million. There are productions that we do that go all the way to millions, right? Lakini pesa kulingana na marketing yako vile umefanya, lazima itarudi.
Okay.
Nashukuru Mungu, ever since post COVID hakuna production yenye tumefanya yenye imetupatia hasara.
Yenye kimewaramba.
Ai, haijaturamba bado na haikitaturamba.
Okay. So do you feel like maybe the Kenyan industry sasa hivi, what needs to be done?
Yes.
Have we improved ama bado kuna sehemu fulani ambapo unasema naona kama tukifanya hivi?
We are improving.
Mhm.
Let's give credit where it is due. We are improving, and that is a very good thing. However, we still have a huge and a long way to go because only less than 1% go to the theater. Less than 1% inamaanisha kaa Nairobi tuko watu milioni 5, hapo ni tuseme watu less than 50,000.
Ndo watasema tunaenda kusupport na kuwatch.
Exactly. So if we have, even if it is 10% or even 20, by the grace of God 50% watu wakwanga wanaenda pale kwenye theater. Ah, yeah. We are going to create employment for millions of young people.
Okay.
Na hawa ni vijana ambao, kumbuka, hauhitaji makaratasi ndio kuja hapo uanze kusema wewe si hapa, si hospitali.
Ni talanta tu.
Ni talanta ndo inakuuza.
Okay. Haya, muda kidogo unatupa kisogo. What are you currently working on?
There's a production we're doing called In Sickness and in Health.
Mhm.
Ni production ya cancer, na hapo tutakuwa tunaongelelea jinsi ambavyo cancer imeweza kufanya watu vibaya sana kwa pesa, health wise, na hata vile ambavyo nchi yetu sisi wenyewe hakuna mikakati ambazo tunaziweka ambazo zinaweza kusaidia watu ambao wana ugonjwa wa saratani.
Okay.
So we are creating awareness through this production pale kwenye ukumbi mdogo Kenya National Theatre, February 10th And 11th.
Mhm. February 10th and 11th.
Yes.
Okay, so parting shot, na maybe mimi tukitaka kuwatch, tunakuja kuangalia wapi? Na nikitaka maybe kukupata wewe kama Mavin, where do I get you?
If you want to come for the show, tickets ziko pale mookh.com, that is mookh.com, utaweza kuzipata pale. Mimi utaweza kunipata pale kwenye social media, Son of Man Media, that is Son of Man Media. Na nini ingine?
Na kitu ingine, so I think umetuambia zote. Son of Man, that is how you're going by.
Social media, All media platforms. Lakini hatuko TikTok, tunahitaji tuingie TikTok.
Na mnafaa muingie.
Tutaingia TikTok. Hawa Gen Z wanatupeleka mbio sana.
Ingieni kwote. Ingieni kwote TikTok. TikTok sahii watu wanapata pesa. Asante sana kwa kuja.
Asante.
And we wish you all the very best.
Nashukuru sana, hoping to see you and many others who are listening in.
And how much is it? Haujatuambia ticketing.
Tickets ni singles 1300, couples 2400. Na mkitaka kuja watu wengi, kuna group of 5, 6000.
Haya.